Huo. Ligi Kuu ya Tanzania Bara imeendelea leo kwa viwanja vitatu ambapo jijini Dar es Salaam Simba ilikuwa ikimenyana na Kagera Sugar, wakati Stand United walikuwa wameikaribisha Africa Lyon, wakati mwingine JKT Ruvu wenyewe walikuwa na Mwadui FC uwanja wa Mabatini Pwani. Mchezo uliokuwa kivutio kwa mashabiki wengi ulikuwa kati ya Simba na Kagera Sugar uwanja wa Uhuru, ambapo wekundu wa Msimbazi wameendeleza wimbi la ushindi baada ya kuichabanga mabao 2. Simba walianza kupata bao la kwanza katika kipindi cha kwanza ikiwekwa kimiani na Mzamiru Yasin kwa kichwa baada ya kona maridadi iliyochongwa na Ramadhani Kichuya. Mchezo huo ulizidi kuwa wa kuvutia kwani kila timu ilikuwa ikicheza kwa tahadhari kubwa, ambapo hadi kipindi cha kwanza kinamalizika Simba walikuwa mbele kwa bao 1-0. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi huku Simba ikifanya mabadiliko ya kumtoa Fredrick Blogon na kumwingiza Mavugo na Saidi Ndemla akichukua nafasi ya Mwinyi Kazimoto, huku Mohamed Ibrahimu akiingia nafasi ya Ibrahimu Ajibu. Mabadiliko hayo yalileta matunda kwa Simba na kufanikiwa kupata bao la pili kwa mkwaju wa penalti, bao lililofungwa na Kichuya. Sasa Simba wanazidi kukaa kileleni wakifikisha pointi 23 wakifuatiwa na Stand United wenye pointi 20.